Historia yangu kwa ufupi, mimi ni kijana ambaye nilikuwa ninatafuta maisha kama ambavyo wengi wanatafuta maisha. Maisha yalipokuwa magumu, hujui nini ufanye, na kama unavyojua wengi tumekuwa programmed ya kuamini kwamba nenda shule, maliza shule, utapata kazi nzuri, alafu utakwenda. Kwa hiyo ukiona hupati kazi nzuri, msongo wa mawazo unakuanza. Hapo ndipo na mimi nilipopata msongo wa mawazo. Nifanye nini ambacho kitanisaidia mimi kuweza kutoka kwenye haya maisha? Lakini namshukuru Mungu kwamba nilikutana na mtu ambaye alinielezea biashara ya mtandao. Baada ya kunielezea biashara ya mtandao niliipenda. Na baadhi ya vitu ambavyo vilisababisha nikavipenda ni pamoja na aliposema kwamba biashara ya mtandao itakupatia nafasi ya kuweza kujifunza vitu vingi ambavyo wewe ulikuwa huvijui, ambapo baada ya kujifunza hivyo vitu vingi vitakusaidia kuwa na potential ambayo itakupelekea maisha yako yaweze kuwa rahisi. Hili ni jambo ambalo lilinivutia sana. Mbali na kwamba biashara ya mtandao itakupatia pesa, itakupatia magari, hivyo ni vitu vya nje tu ambavyo wala havina umuhimu sana kama utakapokuwa umepata internal growth yako mwenyewe, kwa sababu utakapokuwa kiakili, utakapokuwa kimtazamo, utakapokuwa katika namna ya kuweza kuyafikiria mambo, ndipo pesa ni matokeo tu ambayo inakuja baada ya hivyo vitu kuweza kutangulia. Kwa hiyo biashara ya mtandao mimi ikanianza kunifundisha. Nakumbuka mwaka 2015 ndipo nilipoianza. Kwa hiyo nimetumia kama miaka 4 ninajifunza tu, matokeo siyaoni. Sasa baada ya kupata mafunzo mengi nimejifunza, kuna wakati unakataliwa, unajifunza kuhandle ile rejection. Kuna wakati unapoteza marafiki wale ambao walikuwa karibu nawe wewe wanakuacha. Kuna wakati familia haikuelewi na kuona unapoteza muda, unaongea vitu ambavyo havi make sense. Kuna wakati marafiki zako wanakuona kama umechanganyikiwa, tapeli tapeli hivi, unakuwa mtu ambaye kwenye jamii inakuchukua katika namna ambayo ni tofauti. Lakini yote hayo bado nikawa nazidi kuyahandle. Kuna wakati unapata pesa ndogo, lakini still unatakiwa ufocus na ile picha kubwa ya yale unayoyaona baadaye ambayo yatakuja. Kwa hiyo yote haya yalinijenga, yakanifanya niweze kuwa mtu fulani tofauti, ambapo baadaye mwaka 2018 19 ndipo nikaanza kuona yale matunda ya network marketing ambayo kiukweli kila mtu alikuwa anayatamani. Kwa hiyo mimi hiyo ndio historia yangu kwa ufupi, nimepitia hapo na mpaka sasa nilipofika namshukuru Mungu kwa sababu mbali na kwamba mimi pia naweza kufurahia maisha yangu, lakini pia nimewashika mkono watu wengi ambao tunafanya nao pamoja, ambao ninawasaidia kuwapatia experience ambayo mimi nimeipitia, kuwapatia mafunzo, kuwapatia mentorship na kuwajenga ili mradi wasione kwamba wako peke yao. Kwa sababu leo anaweza akaanza mtu mwenye biashara akakutana na changamoto mbili tatu, akaona kama changamoto zile mbona zimempiga peke yake, kumbe changamoto anazokupitia yeye hata mimi pia nilipitia. Kwa hiyo huo ni wakati wangu mimi wa kushare uzoefu na wao ili naye aweze kujua asikate tamaa, kwa sababu kuna watu wengine wanakata tamaa kabla ya wakati sahihi kufika. Mtu anakata tamaa, kumbe ni ka point kadogo kamebaki yeye kuweza kufikia kwenye ile kitu ambayo alikuwa anaitamani kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi biashara ya mtandao imenitendea mengi sana ambayo mpaka sasa hivi ninayafurahia. Nimetembea nchi nyingi sana duniani ambayo kiukweli isingekuwa hii biashara nisingeweza kufikia huko. Lakini pia nimepata vitu vingi sana ambao ni material things ambavyo hata sina haja ya kuvielezea, lakini nimevipata kwa kupitia biashara ya mtandao. Lakini pia nimeweza kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Hilo ndilo kubwa kwangu na hilo ndilo naendelea kulifanyia nguvu nyingi, niendelee kugusa maisha ya watu wengi zaidi ili watu wengi waweze kunufaika na biashara ya mtandao kwa kuweza kuielewa, kwa sababu biashara hii pia imekuwa ikifanyika kwa njia nyingi ambazo si sahihi. Watu wengi wana mtazamo kwamba ni biashara za siku mbili umefanikiwa. Kwa hiyo kitu ambacho sio kweli. Ni biashara ambayo inahitaji uwekezaji wa muda, inahitaji uwekezaji wa personal development, inahitaji wewe mwenyewe uweze kujicommit nayo, uifanye kwa muda, ujifunze sales, ujifunze kuinteract na watu. Kuna skills nyingi ambazo baadaye ukishazipata kwa pamoja ndipo zitakufikisha kwenye kitu fulani ambacho utakifurahia baadaye. Kwa hiyo ndio historia yangu kwa ufupi kuhusu biashara ya mtandao.